Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Rayton Okwiri kutoka pale Kenya linazidi kujadiliwa kwa upana mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiwa anazungumza la kwake kuelekea kwenye hili pambano ambalo litapigwa Septemba 29 mwaka huu kwenye ukumbi wa Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Kwenye mambo ya maandalizi, Puff Promotion wao wameshaandaa kila kitu kimekaa sawa, na ubingwa ambao anaenda kuwania Hassan Mwakinyo kwenye pambano hili ni ubingwa wa mabara, anazungumzia ubingwa wa IBA katika uzani wa mido dhidi ya bondia Mkenya huyu Rayton Okwiri, pambano ambalo litapigwa raundi 10. Sasa shabiki mmoja akizungumza kwa uchungu na kwa bashasha kubwa akitamani kuona Hassan Mwakinyo anapanda ulingoni, lakini pia anatamani kuona Hassan Mwakinyo akipanda ulingoni kwenye hili pambano dhidi ya bondia huyu kutoka pale Kenya apoteze, asipate matokeo mazuri. Sio Mkenya, ni Mtanzania ambaye aliweza kutoa maoni yake haya. Na baada ya kuulizwa kwa nini ameweza kuzungumza jambo hili kwamba anatamani kuona Hassan Mwakinyo akipoteza pambano lake lijalo, anasema kwamba Hassan Mwakinyo ni mtu ambaye anaongea sana, kwa hiyo anatamani aweze kupoteza ili mdomo uishe. Hasa watu wengine wakawa wanamshangaa kuona kwamba hana uzalendo kuweza kutaka kupata matokeo mazuri ya Hassan Mwakinyo, lakini pia wengine wakasema ndio mchezo ulivyo, kile ambacho anakizungumza yuko sahihi, kwa sababu mchezo huu na hawa mabondia namna ambavyo wanaishi, kila mmoja ana mashabiki zake. Kwa hiyo huenda sio shabiki mzuri wa Hassan Mwakinyo, ndio maana ametamani kuona Hassan Mwakinyo amepoteza, huku wengine wakimshambulia sana kuona kwamba amezungumza kitu ambacho hakionyeshi uzalendo kabisa. Nikusomee baadhi ya komenti ambazo watu waliweza kuziandika baada ya kutengeneza mjadala mkubwa kwa issue ambayo ameizungumza kuelekea kwenye pambano hili la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia huyu kutoka pale Kenya. Mmoja akasema, kwa hiki ambacho umekizungumza Hassan Mwakinyo kupoteza, mimi nakuunga mkono kwa sababu ni mtu ambaye anazungumza sana. Tumeona hata namna ambavyo anataka kupanda ulingoni dhidi ya Twaha Kiduku, ameongea kwa kejeli, ni kana kwamba yeye ni star sana. Kwa hiyo hata wengine ambao wanataka kupigana naye waweze kufuata utaratibu ambao anaotaka yeye. Mimi pia nakuunga mkono kwa hiki ambacho umekiandika, Hassan Mwakinyo apoteze pambano lake dhidi ya huyu Mkenya. Hii ni comment kutoka kwa Abdul Said, aliweza kuandika comment hiyo baada ya hii clip kuweza kuwekwa na mmoja kati ya chombo cha habari nchini Tanzania, na watu wakawa wanaendelea kutoa comment kwa kile ambacho kimezungumzika. Mwingine akasema, Hassan Mwakinyo kwenye hili pambano mimi namtakia kila laheri, ila mimi sio shabiki yake. Endapo atapata matokeo mazuri sawa, endapo atapoteza sawa, lakini hiki ambacho amekizungumza hata kwangu naona hakina uzalendo. Ni bora ungeangalia jambo la uzalendo kwanza kuliko kuwashabikia hawa mabondia wengine ambao wanatoka nje ya ardhi ya Tanzania. Julius Cat aliweza kuandika comment kama hiyo. Rwambano anasema Hassan Mwakinyo ni tunu ya taifa, kwa hiyo unavyomzungumzia mzungumzie kwa adabu, kwa sababu ni bondia ambaye amefanya makubwa sana katika taifa la Tanzania, lakini pia ni bondia ambaye ana heshima kubwa. Mataifa mengine anatambua mchezo wa masumbwi kwa sababu ya Hassan Mwakinyo. Kwa hiki ambacho umekizungumza ni bora ukaomba radhi ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Lakini pia Saleh Simba akajitokeza anasema, mimi sikushangai kwa kile ambacho umekiongea, kwa sababu huenda mchezo wa masumbwi huujui. Fuatilia hata uliza hao mabondia wako wanamfahamu vipi Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo ni icon. Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye anayewakilisha taifa la Tanzania, kama ulikuwa hujui. Mimi nadhani kwenye mchezo huu wa masumbwi utakuwa umeukurupukia tu, lakini jaribu kuingia kwa uzuri. Hiki ambacho umekizungumza kitakutokea puani. Akameweza kuandika ujumbe kama huo. Laurent akasema kwamba mimi naona kwenye hili pambano Hassan Mwakinyo apoteze tu, kwa sababu tumemshuhudia na tumemsikia kauli zake nyingi ambazo akiongea kwa kuwakejeli mabondia wenzake. Mimi kilinisikitisha sana kile kitendo cha kuwaita mabondia wenzake wanawake. Kwenye hili pambano kama atapoteza basi yeye atakuwa mwanamke kuliko kuwaita wenzake wanawake. Kwa hiyo kauli zake kwa kweli hata mimi zilikuwa zinanichosha, natamani pia apoteze hili pambano alafu tuone atasema nini. Mwingine akasema Hassan Mwakinyo, wala usifadhaike watu kutaka wewe kupoteza au kutaka kufanya vizuri. Wewe mwenyewe pia namna ambavyo umeishi na wenzio ndivyo ambavyo watu pia wanakutazama kwa kile ambacho unaenda kukifanya, kwa sababu nikukumbushe tu kitendo cha kuwaita mabondia wengine wanawake, hayo ndiyo matokeo yake. Lakini pia kitendo cha kusema kwamba hutaki kupigana na mabondia wa ndani ya taifa la Tanzania, hilo pia watu wakawa wameweza kulipokea kwa ubaya, japo wewe mwenyewe umelitolea ufafanuzi mzuri na kusema kwamba hufanani nao viwango. Kwa hiyo hizi kauli zinakupelekea kwenye kauli za watu kutaka kuona wewe ukipoteza. Braza, mimi kwa upande wangu na kushauri jiandae vizuri uweze kupata matokeo ya ushindi kama ambavyo wewe unajiita mshindi siku zote. Ila haya maneno ya watu wala yasikurudishe nyuma wala yasikukatishe tamaa. Mimi naamini kile ambacho unakifanya. Lakini pia kuna comment ya Zubeda anasema, kwa nini naunga mkono Hassan Mwakinyo apoteze hili pambano? Mimi natamani Hassan Mwakinyo apoteze hili pambano kwa sababu amekuwa ni bondia ambaye anawadharau mabondia wenzake katika taifa la Tanzania. Hii nchi ni moja, kama yeye angetaka uzalendo basi angekuwa anawazungumzia vizuri mabondia wenzake. Mabondia wenzake kila kukicha anawazungumzia mabaya. Kwa hiyo hata kwenye hili pambano lake mimi pia naunga mkono kwamba apoteze, afu tumuone ataificha wapi sura yake. Yusuf anasema Hassan Mwakinyo ni level nyingine hiyo. Huyo Mkenya ambao mnampa nafasi aje kupata matokeo katika ardhi ya Tanzania, mtamuonea huruma siku hiyo. Naamini Hassan Mwakinyo hatamwacha salama. Alafu mnavyokuja kumzungumzia Hassan Mwakinyo lazima muwe na tahadhari, kwa sababu mnaongea na champion, na hiyo siku tutaua mtu alafu tuone mtamzungumziaje Hassan Mwakinyo. Jenny akasema naona hamna adabu, hamjui ambalo mnazungumza, kwa sababu Hassan Mwakinyo ni mtu mwingine, na kufika hapa mchezo wa masumbwi kila bondia anafahamu kwamba Hassan Mwakinyo ana mchango mkubwa. Kwa hiyo kama hujui mchango wa Hassan Mwakinyo, naomba tu ukae pembeni, utuachie mtu wetu. Kwa hiyo tambo zilikuwa nyingi sana, watu wakawa wamejaribu kutengeneza mjadala mkubwa sana kuelekea kwenye pambano hili la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Rayton Okwiri, pambano ambalo litapigwa Septemba 29 pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Na kubwa zaidi ambalo watu wanatamani kuona Hassan Mwakinyo akipoteza ni wanasema kwamba Hassan Mwakinyo ana mdomo sana, kwa hiyo apigwe ili mdomo uweze kumuisha. Kwa hiki ambacho wamekizungumza watu kuhusiana na pambano la Hassan Mwakinyo, wengine kutamani apate matokeo mazuri, lakini pia wengine wanatamani kuona Hassan Mwakinyo akipoteza. Wengine wanasema Hassan Mwakinyo ana mdomo sana, wengine wanasema Hassan Mwakinyo ndio icon wa taifa la Tanzania, kwa hiyo ana kila sababu ya kuweza kusapotiwa ili aweze kupata matokeo mazuri. Kwa upande wako wewe unazungumziaje pambano hili la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia huyu kutoka pale Nairobi nchini Kenya?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.